Habari, hii ni Evergreen Ventures. Ni chama la kupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na mada moja nzuri sana ambayo tutajifunza na kufahamu kwa nini mwanadamu anapata usingizi au kwa nini mwanadamu analala. Katika mada yetu hii ya leo tutakwenda kujifunza nadharia tofauti tofauti za kisayansi ambazo zinajitahidi kuelezea ni kwa nini mwanadamu anajisikia usingizi na kwa nini mwanadamu huwa analala. Ungana nami mpaka mwisho wa mafunzo haya, lakini kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kubofya alama kengele ili kupata taarifa zetu pindi inapojitokeza. Karibu sana na tuanze mada yetu hii nzuri ya kuijua kwa nini binadamu analala. Karibu, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Naam, basi bila kupoteza muda tuanze makala yetu hii ya kufahamu ni kwa nini binadamu analala. Na kwa leo kama nilivyosema, tutakwenda kuangalia ufafanuzi wa kisayansi. Usingizi ni moja ya vitendo vya kimsingi vya biolojia ambavyo binadamu hushiriki kila siku. Ingawa mara nyingi huchukuliwa kama jambo la kawaida, usingizi una umuhimu mkubwa sana katika afya na ustawi wa mwili na akili. Katika makala hii tutaangalia dhana mbalimbali za kisayansi zinazojaribu kuelezea kwa nini binadamu analala. Kuanzia mchakato wa biolojia hadi nadharia za kisayansi zinatokana na tafiti mbalimbali. Katika makala hii tutakwenda kuangalia dhana mbalimbali za kisayansi zinazojaribu kuelezea kwa nini binadamu wanalala, kuanzia mchakato wa kibiolojia hadi nadharia za kisayansi zinazotokana na tafiti mbalimbali. Nadharia namba moja ni nadharia ya marekebisho na ukarabati. Nadharia hii inajulikana kwa jina la Restoration and Repair Theory. Nadharia hii inasema kuwa usingizi ni wakati ambao mwili na akili hujirekebisha na kujiimarisha. Wakati wa usingizi, mwili hufanya kazi ya kuponya na kukarabati tishu zilizoharibika, kujenga misuli na kuimarisha mfumo wa kinga. Homoni kama vile homoni ya ukuaji ambayo ni muhimu kwa ukuaji wa seli na ukarabati wa tishu hutolewa kwa wingi katika usingizi wa kina ambao kwa Kiingereza tunaita kama deep sleeping. Hii ina maana kwamba usingizi ni muhimu kwa kurejesha mwili na akili baada ya uchovu wa mchana. Nadharia ya pili ni nadharia ya kuhifadhi nishati ambayo inaitwa Energy Conservation Theory. Nadharia hii inasema kuwa usingizi ni injini ya kibiolojia ya kupunguza matumizi ya nishati. Wakati wa usingizi, joto la mwili na kiwango cha kimetabolic.